Baada ya kushtumiwa na wengi kuhusu wajibu wake wa kupitisha mswada wa sheria ya fedha ambao umesababisha ongezeko la bei za bidhaa, mwakilishi wa kike kutoka kaunti ya Narok Soipan Tuya, ambaye alikuwa spika wa muda wakati wa kupitisha kwa mswada huo katika mazingira ya kutatanisha, sasa amepata uungwaji mkono kutoka kwa wabunge wenzake wanawake katika chama cha Jubilee. Wabunge hao wakiongozwa na Alice Wahome wamesema kuwa Soipan alikuwa tu akitekeleza majukumu yake aliyopewa na spika na hapaswi kulaumiwa. Agnes Gakunga ana taarifa kwa kina.
Ayes have it.
Ni siku ya Alhamisi wiki jana, wakati wa kikao maalum cha bunge kujadili mapendekezo ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusu mswada wa fedha. Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Narok Soipan Tuya alikuwa spika wa zamu. Macho yote yalielekezwa kwake. Waliokuwa wakipinga mswada huo wakipaza sauti, hawakutaka kufuata utaratibu uliofaa. Tuya hakuwa na lingine ila kupitisha mswada huo tata ambao uliongeza ushuru wa ziada kwa bidhaa mbalimbali ikiwemo bidhaa za petroli. Licha kwamba uamuzi huo umeonekana kuwakera wengi, kuna wale wanaomuunga mkono. Wabunge wanawake wa chama cha Jubilee wamejitokeza kumtetea kwa kusaidia kupitishwa kwa mswada huo, japo katika mazingira ambayo yalionekana kushusha hadhi ya bunge. Kulingana na mbunge wa Kandara Alice Wahome, Tuya aliicheza ngoma kwake ilivyostahili.
Ni vizuri tuangalie tunaenda mbele kama nchi namna gani. Yule alikuwa amesimamia hiyo kipindi ni Speaker Justin Muturi na Mheshimiwa Soipan. Na hata tumeangalia tukaona mtandao iko na shida sana na Mheshimiwa Soipan. Sisi kama wajumbe leo tumekuja hapa kwa constituency yake na ruhusa kutoka kwake, tukiwa marafiki na wajumbe wenzake kuchangia kazi ya development, kwa sababu watoto watatu kwa boma moja, mama moja, mzee moja ni baraka na ni mzigo ambaye kusaidiana ni vizuri.
Mama akiwa ameshikilia, na kwa hiyo makelele yote na hiyo division yote ambayo ilikuwa, na mwishowe serikali ilichukua kuwa wameshida. Nataka kusema huyo ni mama wa nguvu, hata anatakiwa aongezewe na watu wa Narok wajue walichagua mama wa nguvu. Kwa hivyo nataka kusema wakati mwingine, na saa hii tuache maneno ya ile division ilikuwa ni ati serikali, ukiangalia ile ushuru ambapo ilikuwa inatolewa wakati wa Kibaki, hiyo ushuru ndio iko, lakini kwa wakati huu tuko na serikali ya Jubilee. Ukiangalia kwa makini na kwa mwenye amesoma, mtaona serikali ya Jubilee kuna mambo mingi sana ambayo imeleta ya bure inasimamia.
Kulingana na sheria, wabunge 233 walihitajika kupiga kura ili kupinga mswada huo, lakini idadi ya wabunge waliokuwa bungeni wakati huo ilikuwa ni ndogo mno. Agnes Gakunga, KTN News.